Child marriage and also FGM.
Baada ya mahakama ya Kikuyu kuteketezwa wakati wa maandamano ya wiki iliyopita, sasa kanisa lililoko katika kituo cha polisi cha Kikuyu limegeuzwa kuwa mahakama ya muda. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa shughuli za mahakama zinaendelea bila kusitishwa kabisa, huku serikali ikitafuta suluhu ya kudumu. Kwa sasa wakaazi wa eneo hilo wameelezea furaha yao kwa kupata mahala mbadala pa kusikiliza kesi, ingawa wanaisihi serikali kuharakisha ujenzi wa jengo jipya la mahakama ili kuhudumia Wakenya na vile vile kuweza kurejea kikamilifu kwa zile huduma za mahakama. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa Kikuyu Charles Laboso, hatua hiyo inalenga kupunguza mzigo wa kesi zinazoongezeka hasa wakati huu ambapo mahakama rasmi haifanyi kazi. Amesema japo ni suluhu la muda, litasaidia kupunguza msongamano wa kesi zitakazowasilishwa mahakamani.
Our Kikuyu Law Court is operating from this Kikuyu Police Chapel. It may sound odd, but we're running the courts in the morning, and at 1, the chapel is converted back to a church. And up to 2, and in the afternoon again we have the courthouse. Wajue kwamba hata kama mahakama ilichomeka, haimaanishi kwamba huduma za mahakama zimekoma kamili. Bado kuna zile huduma ambazo lazima ziendelee. Kwa huu muda wa siku kama 30 hivi tutakuwa hapa kwenye hii kanisa, na kisha baadaye tuangalie vile ambavyo koti inaweza kuendelea kwingine. Lakini kwa sasa kuna hizo huduma. Hata kule kwa ofisi yetu ya serikali kuu bado kuna zile huduma ambazo haziwezi kusimamishwa kabisa, lakini kuna zile ambazo hatuwezi kuendeleza nazo kwa sababu labda tumekosa nafasi ama tumekosa makompyuta ama vile vifaa vingine ambavyo tunahitaji kufanya hiyo kazi, lakini tunahakikisha kwamba huduma zitarudia kwa kawaida.
Judicial imejipanga na wanaendelea na shughuli za civil cases hapa kwa chapel hii ya Kikuyu Police Station. Itasaidia ili hali wanabiashara wa Kikuyu wanaongea pamoja na judiciary ili tuone venye tunaweza rekebisha ama kuona mahali koti zitakuwa zinaendelea pale pale tu kulikuwa na koti.
Na mtazamaji kutoka Kikuyu, nafika tamati mwa taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Shukran sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwaheri.